Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na situation zote ambazo zimejitokeza kufuatia msiba wa mama mzazi wa Lulu Diva. Kupita katika page tofauti tofauti huko mitandaoni bwana, tumekutana na baadhi ya posti ambazo zinahusiana na msiba huo, ambapo kitu hicho bwana kimewashangaza watu wengi sana. Na jana pia katika basi la kuelekea kule Tanga, kwa sababu msiba bwana ulikuwepo Mbezi, nyumbani kwa mama mzazi na Lulu, and then baada ya hapo ni kwamba ikabidi waende Lugalo kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili na kwenda nao Tanga, ambapo ndipo wataenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele huko kijijini Tanga. So wasanii wengi sana kiukweli wameungana na Lulu Diva, wengi wameenda Tanga kama vile Hamisa Mobetto na Wema Sepetu tumewaona wakiwa wanafarijiana kwenye basi kwa ajili ya kuondoka pamoja kwenda Tanga kwa ajili ya mazishi. Lakini pia tumemwona Nandy naye pia amehappen msibani, lakini naye pia Nandy pamoja na Shilole wamekuwa ni moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kuposti kuhusiana na hii issue kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia wameungana pia msibani, sio tu kwamba ameishia kuposti, hapana, na msibani pia walikuwepo. Kwa mfano hapa bwana, kuna nakala hapa imeandikwa kuhusiana na hii support ambayo Lulu Diva ameipata kutoka kwa wasanii wenzie. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika bwana, baada ya jana wa Tanzania na dunia nzima kufahamishwa kuwa mama mzazi wa Lulu Diva ameaga dunia, watu mbalimbali wameendelea kutoa pole na salamu za rambirambi kwa Lulu Diva na ndugu zake. Miongoni mwa watu walioeleza hisia zao juu ya tukio hili ni Nandy pamoja na Shilole. Mbali na wasanii hawa, wasanii wengine wengi wa kike wameonyesha kuguswa na tukio hili. Wasanii wa kike wameonyesha upendo mkubwa sana baada ya kuandika maneno ya kumfariji rafiki yao kipenzi Lulu Diva. Hii inaonyesha kuwa wasanii wa kike wana upendo wa dhati sana. Mwenzao anapopata matatizo basi wanakuwa upande wake na kumfariji. Miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na stori nyingi kubwa kwamba wasanii wa kike hawapendani, lakini kupitia hili nadhani tumethibitisha kwa macho yetu kuwa wasanii wa kike bado wana upendo mkubwa sana kwa wenzao. RIP mama yetu, pole sana Lulu Diva. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ni watu wengi sana wameandika hapa kwamba msiba wa mama wa Lulu Diva umethibitisha kuwa wasanii wa kike siku hizi wanapendana. So Wema Sepetu akiwa mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa Lulu Diva, yeye pia amekuwa ni mstari wa mbele katika swala zima la msiba huu. Tumeona ameposti mpaka ratiba ya huo msiba. Wema ameposti mpaka ratiba ya msiba huo wa Lulu Diva unakuwaje, taratibu na vitu vingine kama hivyo. Na tokea msiba huo utokee, Wema hajaweka posti nyingine yoyote zaidi hiyo ya hiyo, ambapo hapa kupitia page ya Wema ameandika kwamba mwili utapita nyumbani kwa Lulu Mbezi Beach kwa Mwamunyange mbele ya kota za polisi mpya Sabasaba saa 9 mchana kwa ajili ya dua. Hiyo ilikuwa ni jana, and then baada ya dua tutaanza safari ya kuelekea Tanga Muheza Mafele ifikapo saa 10 jioni, na mazishi yatafanyika kesho saa 7 mchana huko Tanga Mafele wilaya ya Muheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So hicho ndo kitu ambacho ameandika bibie Wema Sepetu kufuatia kwa msiba huo. Lakini sio Wema peke yake, pia vile vile tumemuona alikuwepo kule Hamisa Mobetto naye pia alikuwepo, moja kati ya watu ambao walitokea msibani. Hamisa naye pia alikuwepo, hajaposti Hamisa, lakini still tumemuona akiwa anaonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika msiba huo wa mama mzazi na Lulu Diva. So mambo bwana ni mengi kiukweli kufuatia kwa msiba huo, mambo ni mengi sana yamekuwa yakijitokeza, lakini posti pia zimezidi kuwa nyingi. Kwa mfano kuna moja kati ya posti ambazo zimegusa watu wengi, hata mimi hii hapa aliyoandika Country Boy. Nimependa sana jinsi the way ya Country Boy alivyoandika. Ameandika kwa maneno ya Kiingereza lakini inasomeka hivi kwamba Lulu Diva, be strong, you did the best thing to your mama. Yani kwamba Lulu Diva kuwa imara, Umefanya vitu vyema sana kwa mama yako. She will be proud of you. She witnessed how hard you went through for her. Ameelezea kwamba mama yako anajivunia sana kuwa na wewe na ameshuhudia jinsi gani umepambana na umepitia mengi kwa ajili yake. So hiyo ndo post ambayo ameiandika Country Boy, post ambayo kiukweli unaweza kuona ni maneno mepesi, lakini ni maneno mazito sana ukiangalia na historia ya maisha ya mama mzazi wa Lulu na Lulu mwenyewe the way ilivyokuwa, kwa sababu huyu mama yake Lulu amekuwa atokea apate ajali na apate haya matatizo ya stroke, ni kwamba ni takriban zaidi ya miaka 4, lakini miaka yote hiyo Lulu Diva hajawahi kuchoka. Tulikuwa tunamuona akiwa na mama yake karibu mpaka akatoa na wimbo na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana hata kwenye msiba inasemekana kwamba Lulu Diva bwana, hali ilikuwa mbaya. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba msiba wa mama wa Lulu Diva umekuja kipindi Lulu Diva mwenyewe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anaumwa and then hapo hapo pia mama yake akafariki. So ni issue nzito kidogo, imewagusa watu wengi sana kiukweli, na hata Lulu mwenyewe wakati kipindi Lulu mwenyewe wakati ana yupo msibani, watu wengi sana kiukweli aliwasononesha the way alivyokuwa akimlilia mama yake. So mambo ni mengi. Yeah, so kiukweli ni majonzi, na hata ndugu au mama yake mdogo na Lulu Diva amezungumza hilo, amesema kwamba wote tumepata msiba, lakini huu msiba umekuwa pigo kubwa sana kwa Lulu Diva, ukizingatia kwamba Lulu Diva alikuwa ndiye mtoto pekee wa huyo mama yake, yani mama yake alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Lulu Diva. Na sababu za kifo ni wamezungumzia kwamba kidogo kulikuwa kuna vitu tu yani vya kawaida, alikuwa kidogo hali ilibadilika, kwa hiyo akaamua kumwaisha hospitali Lugalo ili wakamfanyie check up. At that time pia Lulu na yeye naye ikabidi aende, kwa sababu naye pia alikuwa anaugua, na yeye pia alienda pia kumuona daktari. Kwa hiyo huku mama yake alifanyiwa check up, na yeye pia alikuwa akionana na daktari kwa ajili ya kufanya check up kwa ajili yake na yeye mwenyewe. So at that time ndipo ghafla tu Lulu Diva alivyoingia wodini kwa ajili ya kumwangalia mama yake, ndipo akakuta madaktari wameenda kumwekea ile life support machine. Nadhani alikuwa ameshindwa kupumua yeye mwenyewe, hivyo basi Lulu ndo ikabidi amtumie message mama yake mdogo nje kwamba mama amezidiwa na vitu vingine kama hivyo. Baada ya hapo ndipo akapewa taarifa za kifo cha mama yao. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini all in all hiyo ndio issue yenyewe. Hivyo ndivyo jinsi situation ilivyokuwa na jinsi ambavyo Lulu Diva amepata pigo hilo la kumpoteza mama yake mzazi ambaye anazikwa siku hii ya leo kule Tanga. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na umoja, mshikamano na the way hali jinsi ilivyo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.